Nairobi.
Taarifa nyingine ambayo pia tuliweza kuandalia hapo awali, mtazamaji, ilikuwa ni maandalizi kutoka kwa baadhi ya kaunti, ambapo katika siku za hivi karibuni umeona kila kaunti ikiweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kupambana na gharika ambayo inayotarajiwa, yani zile mvua za El Nino. Hebu tupate kusikia kutoka kaunti ya Narok. Kaunti ya Narok inaimarisha miundombinu yake ikiwemo kuzibua mitaro ya maji taka hususan mjini Narok ambako kila wakati wa mvua kubwa mji wa Narok hufurika. Kaunti hiyo inaendeleza mikakati kabla ya mvua za El Nino na tayari imeweka ange askari 300 wa dharura pamoja na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu.
Na kuomba ikiwezekana within the next 2 weeks tukuwe na MOU. Part of it will be how we'll support your county kwa hii maneno ya disasters. Our partners will always ask us, we can put up a structure of even up to 100 million, but what they want is to see that the paperwork is, the land is in the name of Kenya Red Cross, so that in case they invest, hawatakuwa na shuku kwamba if another governor comes or another county commissioner comes, anaweza sema nyinyi mtoke na building yenu.
Akizungumza baada ya kuzindua rasmi afisi ya mawasiliano kushughulikia majanga ya dharura, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu aliahidi kushirikiana na afisi hiyo katika maeneo yote ili kusambaza shughuli zao.
Tutashirikiana kwa pamoja wakati huu ngumu ambayo tutakuwa pamoja na nyinyi. Na mimi nashukuru sana kaunti ya Narok, wako na watu ambao kila wakati tukiitana wako. Pia mnaona hii lori ambayo tumeko nayo hapa. Hii ni lori nyingine ambayo pia, na tuko na magari zingine karibu 4 ambayo leo tumeweka iwe ni ya emergency.
Kamishna wa kaunti ya Narok amewaomba wenyeji kushirikiana na kutoa habari, akiwahimiza wazazi kuwa makini kwa usalama wa watoto wao katika sehemu zenye hatari zaidi.
Yangu tu ni kuhimiza kila mmoja wenu, ukiwa mkaaji wa Narok County, hakikisha kwamba umesupport government, both national and county government, umesupport hao maofficers wetu ambao watakuwa wanafanya kazi wakati wa El Nino. Sana sana ningependa kuhimiza tukiwa wakaaji wa Narok, tuangalie maneno ya watoto. Watoto wetu wasivuke tu mito bila kupelekwa na wazazi ama na mtu ambaye ni machua.
Wakazi wametakiwa kuwa na tahadhari wakati wa msimu huo ambao huja na mafuriko na kusomba mali na hata kusababisha maafa. Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Narok inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Popote ulipo, natumai umekuwa na siku njema kabisa. Mimi tu kwa niaba ya shirika hili la Standard Group nakutakia siku njema na sikukuu njema ya utamaduni, ingawa kwa baadhi tulikuwa bado tuko kazini. Kwa niaba